Sielewi sana mambo ya sheria na hii maneno ya kotini, kwa sababu iko kotini. Nimewachia mawakili wangu wakiongozwa na Senior Counsel Paul Muite. Nimekuwa na mkutano na hao jana na nikawaambia hao waendeshe mambo ya kotini na vile itaenda wataniambia. Mimi ningetaka kutumia wakati wangu wote kukomboa Kenya. Ningetaka kufanya ile kitu mimi najua. Mimi mambo ya uwakili sijui sana, mambo ya kotini sina umaarufu. Ile kazi mimi najua ni kupanga siasa vizuri, na ile kazi iko mbele yangu ni kuitikia kilio cha Wakenya, kuleta mabadiliko ya kisiasa, ndio turudishe nchi yetu pahali ilikuwa, tutengeneze uchumi, watoto wetu wasome, kila mtu apate nafasi ya kufanya biashara. Kwa hivyo mambo ya kotini tutangojea, lakini niseme mimi niko na imani na mahakama ya Kenya, na katiba yetu ya 2010 ilitengeneza makoti nne: Magistrate Court, High Court, koti ya rufaa na ile Supreme Court. Ndio ya kwamba ukikosa justice katika koti moja unaenda ingine, na ni matumaini yangu na mimi niko na imani ya kwamba katika hizo makoti kila Mkenya atapata haki yake, akiwemo Rigathi Gachagua. Kwa hivyo hiyo maneno kwa sababu iko kotini, ningetaka niwachie hapo, wache iendelee kotini, vile itakuwa tutajua. Ile interpretation ya court ruling, watu huko kotini watatuambia vile nasema wale wanasheria.